La Zanzibar Leo limebeba habari kubwa inayosema simanzi, maelfu wamzika Alhaji Aboud Jumbe, na mahakama yampa masharti magumu mbunge CUF, wafanyabiashara watakiwa kutumia teknolojia. Gazeti la Uhuru, Aboud Jumbe azikwa, Dr. Shein aongoza mamia ya wananchi katika mazishi yake. CCM yasema imempoteza kiongozi mwadilifu na mpigania haki. Vyeti 690 vya kugushi vya naswa, askari JWTZ wauguzi wahusishwa na mtandao, diwani kortini kwa kuhamasisha mgomo. Na katika gazeti la Mtanzania, JPM amweka kati bosi UDA, ni Kisena aliyekuapua kiwanda cha Nyanza. TAKUKURU, kuna mambo muhimu yameainishwa katika uchunguzi yanamhusu Kisena ambayo tunafanyia kazi kabla ya kumfikisha kortini. Simon Group chini ya Robert Kisena ndio walipewa tenda ya kuendesha shirika la usafiri jiji la Dar es Salaam. Habari nyingine nasema Maalim Seif agoma kumpa mkono Dr. Shein, wafuasi wa Profesa Lipumba kukimbilia mahakamani. Na tukiangalia gazeti la Majira, njia za kuirudisha Ukawa bungeni, hoja nne zatolewa kwa Spika Job Ndugai, Mzirai asisitiza maridhiano kupewa nafasi, Aboud Jumbe azikwa. Na habari nyingine anasema akamatwa na sare za JWTZ, risasi 10 za SMG, Makonda kufanikisha ujenzi ghorofa 3 BAKWATA, na majambazi watikisa Lindi wapora fedha, mbunge wa CUF Tanga adhaminiwa kwa sharti. Gazeti la Habari Leo, serikali yaanza kuinadi Dodoma, CDA waziri waiomba sekta binafsi kuwekeza Dodoma, mwekezaji anayetaka ardhi kupewa ndani ya wiki moja, Almuntazir yatangaza mipango ya kujenga shule, Makonda kuwajengea BAKWATA ofisi ya kisasa, vigogo serikalini wamzika Jumbe Zanzibar. Gazeti la Tanzania Daima, Maalim Seif akataa mkono wa Dr. Shein, wakutana kwenye msiba wa Jumbe, Lowassa Mkapa uso kwa uso. Habari nyingine anasema ufyatuaji watoto wapingwa. Gazeti la Jambo Leo, chanzo Richmond uchu wa madaraka, Nyerere atajwa kuingilia kati G55 bungeni. Mwanajeshi wenzake wadaiwa kugushi vyeti, wanasiasa watakiwa kuomba ushauri kwa marais wastaafu, wagonjwa wa fistula kutibiwa bure nchini. Tukiangalia gazeti la Daily News lina habari kubwa inayosema Jumbe azikwa Zanzibar, na sekta binafsi yahamasishwa kuwekeza Dodoma. Lungu ashinda uchaguzi wa urais Zambia, kumradhi, wapinzani walia kuchezewa rafu. Na uhakiki wa baini kaya 32,456 hazifai kwa mradi wa TASAF, ambapo kaya hizo zilikuwa zimeingizwa katika awamu ya tatu ya mradi huo. Na sasa tuangalie habari za michezo. Tukianza gazeti la Daily News lina habari kubwa inayosema matumaini ya medali yapungua baada ya wanne kuanguka, ni katika michezo ya Olympic inayoendelea Rio de Janeiro. Tanzania yaifunga Kenya, yanyakua ubingwa wa netiboli. Na Kili Golf yamvutia waziri wa michezo. Klabu Arusha yataja njia mpya kwa shindano la magari la U-Track. TPDF yaifunga Kigamboni 5-3 ni katika mchezo wa hoki. Gazeti la Jambo Leo, Manji azua taharuki Yanga, ni kutokana na taarifa ya kujiuzulu jipu kutumbuliwa leo. JWTZ bingwa netiboli majeshi Afrika Mashariki. Simba yaiangukia Vital O wa msajili Ndeule. Gazeti la Tanzania Daima, Manji azua taharuki Yanga, uongozi wathibitisha nia yake ya kubwaga manyanga. Mzee Akilimali naye alitega baraza la wadhamini Yanga. First 11 Simba Sports Club yalitesa benchi la ufundi na Pluijm tumejimaliza wenyewe CAF. Gazeti la Habari Leo, Manji ajiuzulu Yanga, Pluijm ajipa moyo kimataifa, kikosi cha kwanza pasua kichwa Simba. Gazeti la Majira, Akilimali awakejeli wanachama Yanga na kazeni buti mpate namba asema Mayanja. Bolt awaduaza wenzake Brazil. Gazeti la Mtanzania, Yanga pwa, na habari nyingine anasema Nay wa Mitego afunguliwa awekwa chini ya uangalizi. Gazeti la Uhuru, Manji ajiuzulu mwenyewe asema sasa imetosha. Msimu tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, ligi kuu Zanzibar yafikia patamu, Kivumbi yaweka historia yatandikwa 13-0. Manji akabidhiwa Mwembeladu Sports Club, michezo yapewa likizo kupisha msiba wa marehemu Jumbe. JWTZ Malkia Netball, majeshi Afrika Mashariki. Tukimaliza na gazeti la michezo la Bingwa lenyewe lina habari kubwa inasema Dangote mengi vitani Yanga. Ni baada ya bilionea wa Jangwani kubwaga manyanga, mashabiki wamiminika klabuni watoa onyo kali. Simba yatumia saa 24 kumrejesha Kesi. Chirwa sawa na Mavugo msitanie. Na JPM kukata mzizi wa fitna Stand United, Yanga vs Azam FC ni zaidi ya mechi. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma habari kubwa inasema Jose Mourinho bado ayota Bournemouth, kipigo noma cha mrejesha Wenger sokoni. Kwa taarifa hizi basi.